Hujambo, karibu katika kipindi cha leo. Ningependa kushughulikia hadithi ya Nipe Nafasi ambayo imeandikwa na Mzamane ambaye ni daktari Bwana Mzamane. Hadithi hii inapatikana katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo. Mwandishi ametuumbia mandhari ya nchi za Afrika Kusini kupitia kwa mhusika ambaye ni Mama Kazili, mzaliwa wa Swaziland, na Moshe ambaye ni mumewe, mzaliwa wa Lesotho. Katika ndoa ya Mama Kazili na Moshe walibarikiwa na watoto saba. Ila katika familia hii kulikuwa na changamoto. Licha ya kwamba Moshe alikuwa akifanya kazi kwenye machimbo ya migodini kule Afrika Kusini, mwaka mmoja ulikuwa umepita sasa, ila familia yake haikupata mahitaji. Mama Kazili alisikia tu fununu ya kwamba mumewe alikuwa keshaoa mwanamke kule migodini. Na alipojaribu kulalamikia wazazi wa Moshe, wao walimpuuza. Kwani waliona kwamba lilikuwa jambo la kawaida kwa mume kuwa na zaidi ya mke mmoja. Vilevile yule Moshe angemtumia mamake pesa, ila huyu mama angempa tu Mama Kazili pesa wakati ambapo angependa. Hivyo basi familia ya Moshe ikasalia katika ufukara na njaa. Asubuhi moja baada ya Mama Kazili kuandaa ugali wa mahindi bila kitoweo kama staftahi, anakata kauli kwamba angeanza safari kuelekea Makongeni ambako kulikuwa na familia ya Moshe, familia ya Belo. Hivyo basi anawachukua wanawe watatu, mmoja akiwa mdogo aliyembeba mgongoni na wengine wawili akiwemo msimulizi ambaye ni Richman. Katika safari yao ya kilomita za kwanza 30 waliabiri basi Uchwara, na walipofika mahali walishuka. Walishuka kwa sababu basi halingeendelea na safari. Sehemu hiyo ilikuwa sehemu tata, kwani sehemu hiyo ilikuwa sehemu ya milima Maloti, milima ambayo ilikuwa na theluji chungu nzima. Hivyo basi ikawa na barafu pamoja na utelezi. Mama ingawa alikuwa makini, aliteleza na kuanguka mara kwa mara, akiwa na kile mtoto mhathini mgongoni. Nopaseka naye ambaye ni dadake Richman mdogo, vilevile aliteleza mara kwa mara na kuanguka. Richman alipoona hivyo, alimwonea huruma na kumbeba. Hawa wahusika walikuwa wamevalia mararu na baridi ilikuwa kali mno. Baridi iliweza kuingia hadi kwenye boho ya mifupa yao kwa sababu hawakuwa wamejisitiri vyema. Changamoto nyingine ambayo wahusika hawa walipitia katika ile safari yao ni njaa kali iliyowakeketa matumbo. Safari ya kilomita 40 si mchezo, kilomita 10 ikiwa ya milima yenye barafu. Pale njiani, yule mnuna wao mhathini aliaga dunia kwenye mgongo wa mama. Mama aliangua kilio, akalia kwa sababu ya kumpoteza mwanawe. Wakati huu mama analia kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alipolia ni wakati ambapo alianguka akiwa pale mlimani. Na alipoanguka alitaja majina ya wale watoto wake wawili wakubwa ambao alikuwa amewacha nyumbani, dada na kaka. Akataja pia jina la mumewe akimlaani. Ila akasema ya kwamba lazima wale watoto ambao walibaki nyumbani wangepata chakula cha jioni. Mama pamoja na hawa watoto wake aliokuwa nao safarini wanafika mahali ambapo watu wa farasi wanawachukua na kuwapeleka katika ile familia ya Belo. Wafikapo pale, wale jamaa ya mume wanapowaona, wanafurahia kuona wanao, ila wanakuwa na wasiwasi kwa kuona Muhathini ambaye ni maiti mgongoni mwa yule mama. Matweba ambaye ni nduguye mkubwa Moshe anataka kujua iwapo Mama Kazili alimwomba mumewe ruhusa au hata wakwe zake. Mama Kazili naye anawaeleza ya kwamba ama anamweleza ya kwamba hakuomba ruhusa na hata iwapo angeomba hangepewa. Anaeleza jamaa ya mume kwamba kilichofanya afunge safari hiyo ni kwa sababu alitaka watoto wake wapate chakula angalau kwa mwezi mmoja au miezi miwili, yeye akitafuta kazi. Yule mume ambaye ni Matweba anashangaa ni mfano upi ambao Mama Kazili alionyesha kwa wale wanawake wengine ambao walikuwa wameoleka kwenye familia ya Belo. Ni baada ya Mama Kazili kusema ya kwamba wanawake hawakustahili kuketi tu wakati ambapo waume zao kama viongozi wa familia walikosa kuipa familia majukumu. Hawakustahili kuketi na kungoja chakula kianguke kutoka mbinguni, ila walistahili kutenda jambo. Anapoeleza haya, pia anaeleza jinsi ambavyo serikali ambayo imechaguliwa na wanawake inaendeleza sera za kumkandamiza mwanamke badala ya kumtetea. Anaeleza jinsi ambavyo serikali pamoja na jamii imemnyima mwanamke uhuru. Watu wa jamii wanamchukulia mwanamke kama mtoto ambaye anastahili kuwa chini ya uelekezi wa mumewe, ambaye anastahili kumwomba ruhusa kabla ya kutenda jambo lolote. Mama Kazili anaona ya kwamba mke alistahili kutenda kile ambacho kilimfaa kwa ajili ya masilahi yake hata bila kuomba ruhusa kutoka kwa mumewe. Haya maneno ya Mama Kazili inawachukiza wale wazee, wale wanaume. Mmoja wa jamaa ya Moshe anatoa uamuzi ya kwamba lazima Mama Kazili arudi kwao Swaziland. Naye Mama Kazili anakuwa na msimamo thabiti. Anaeleza jamaa hii kwamba yeye hangerudi Swaziland. Hata kama angeshurutishwa na mumewe hangerudi ng'o, kwa sababu alikuwa raia wa Lesotho kupitia kwa ndoa na mumewe. Wazee wanatoka kwa Matweba wakielekea kwenye kraal ambako wangetoa uamuzi kuhusu kesi hii ya Mama Kazili. Wanawake pamoja na watoto wanasalia pale wakila chakula. Na wanapokula wanajadiliana, wanazungumuza. Wanawake ambao walikuwa wazee waliona ya kwamba Mama Kazili alikuwa amekosea wale wanaume wenye familia zao heshima. Hivyo basi alihitajika kuomba msamaha.
Wanawake wa makamo kwa upande mwingine wanamuunga Mama Kazili mkono na kusema ya kwamba kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi, wanaume walihitajika kurudi chini na kukubali kwamba wanawake walistahili kuwasaidia katika kutekeleza majukumu ya familia. Hatimaye wazee wanarudi kutoka kraal, kwenye kraal. Mzee mmoja anachukua maiti ya Mhathini na kuweka mbele ya mamake. Wakati huo wazee wanaketi kwenye viti nao wanawake wakiwa wameketi sakafuni. Uamuzi unatolewa. Uamuzi wenyewe ni kwamba watoto wa Moshe wangeketi pale kwenye jamaa zao kwa wiki moja au mbili kwa sababu ya hali mbaya ya anga. Naye Mama Kazili alistahili kuandamana na baadhi ya jamaa za mumewe kuelekea kule kwake Habelo kwa ajili ya mazishi ya Mhathini siku iliyofuata. Mama Kazili anasema ya kwamba yeye alisalia na msimamo wake na hangebadilisha nia. Wakati huo anaanguka chini na kuzirai. Hatimaye tunaambiwa ya kwamba Mama Kazili alifanikiwa kupata kazi katika shule moja ya msingi kwa kipato kidogo, na kutokana na pesa alizopata basi aliwapeleka wanawe shuleni bila ruhusa ya mume wala ya familia, na vilevile aliweza kutoa chakula kwa wanawe bila kizingiti kutoka kwa mume wala familia. Nimetamatisha muhtasari wa hadithi hii. Naomba usubscribe. Tukutane tena katika kipindi kingine.